Na msiangalie tu kwa sababu amekupa kitu. Ukichukua hiyo pesa uelewe ndio pesa ya dawa, ndio pesa ya mikopo ya vijana inayoletwa kwenye manispaa yetu, ndio pesa ya barabara zinazojengwa chini ya ubora, ndio pesa ya wazee wetu ambao leo hawapati TASAF. Muelewe kabisa mnakwenda kuuza haki yenu. Niombe watu wa jimbo la Mpanda mjini mjitendee haki, mkatende haki na muhakikishe tunashinda na tunatangazwa. Tumeenguliwa katika maeneo mengi. Leo tuna rufaa zaidi ya 100 ambazo hazijajibiwa. Tumepeleka malalamiko yetu kwa mkurugenzi, mamlaka zote zinatambua kwamba uchaguzi uliporwa. Ni rai yangu kwenu, vyombo vya usalama, muda wote nimekuwa nasema na nimekuwa mbunge kwenye mkoa huu wa Katavi, migogoro mingi na changamoto nyingi ninazifahamu. RCO aliyekuja sasa hivi na RPC ni wageni, lakini mkoa wetu wa Katavi una changamoto nyingi zilizozalishwa na viongozi akiwepo mbunge, madiwani wote wa CCM. Tunaposema mtuamini Chadema ni kwa sababu CCM haijawahi kuleta viongozi waadilifu. Mchague viongozi waadilifu wa Chadema wakalinde rasilimali zenu. Ndugu zangu watu wa mkoa wa Katavi, miaka yote nimekuwa ninasema siwezi kuongelea maisha magumu tulionayo kwa sababu kama kupigika kila mwananchi amepigika. Lakini leo kuna watu wanakufa hospitali, wenye viti hawa wameshindwa hata kuikosoa serikali yao. Tunalalamika changamoto nyingi kwenye mkoa wetu wa Katavi. Kuna masuala ya TASAF, wazee wetu leo pesa zinaletwa kwa ubaguzi. Hao wenye viti wa serikali za mitaa walichukua hatua gani ya kuhakikisha kunakuwa na usawa? Leo wanaopewa misaada ya kaya maskini ni watu wanaojiweza. Wenye viti wapo, mkuu wa wilaya yupo, madiwani, mbunge, wamechukua hatua gani kuhakikisha wanatatua matatizo kwenye mitaa yetu? Ndugu watu wa mkoa wa Katavi, ninatambua kuna changamoto nyingi na nyinyi ni mashahidi. Leo tunalalamika jimbo la Mpanda mjini eti ni kati ya mikoa manispaa inaongoza iko kwenye top 10 ya mji unaoongoza kwa uchafu Tanzania. Alafu mna mbunge, alafu mna diwani na wenye viti maalum wa mitaa. Wanachukua hatua gani ya kuhakikisha mitaa yetu ni misafi? Tunaongoza kwa uchafu Tanzania. Serikali ya Mama Samia, si ndio wanamuita nani kama mama, si ndio? Wamechukua hatua gani? Lakini mnakumbuka nikiwa bungeni nilisema kulikuwa na upotevu wa zaidi ya milioni 800 ziliibiwa hapa kutokana na ununuzi wa gari la taka, akiwepo diwani aliyekuwa meya Mbogo. Niliyasema haya kwenye kiwanja hiki. Kazi ya usalama wa taifa, RPC, RCO, haya ndio mambo ya kushughulikia. Tunaongelea wizi wa pesa. Juzi wamepeleka mwenge unakwenda kutembea kwenye manispaa ya Tanganyika, wametumia zaidi ya bilioni 1.3 eti kwenda kukimbiza moto. Unashangaa ni viongozi wenye weledi gani? Bilioni 1.3 tungepeleka kwenye miradi, watoto wetu wanakaa chini, hakuna madawati, walimu wanalipwa ovyo ovyo tu, mpaka wameamua sasa kuanza kuchangisha milioni shilingi mia mbili mia mbili kuwatoza watoto wetu kwa masomo ya ziada. Kazi ya usalama wa taifa na RPC sio kutuita mimi eti na katibu wa mkoa tukatoe maelezo kwa kesi za kijingajinga tu. Eti Chadema, mimi na katibu wangu wa mkoa katika uchaguzi huu kuna klipu iliyotengenezwa ya ajabu ajabu tu. Tunatuhumiwa kwamba mimi na katibu wa mkoa tumepanga kuja kufanya vurugu kwenye mkoa wa Katavi, na lengo lao ilikuwa tusifanye kampeni. Yaani leo mimi nisingekuwepo hapa kwenye hivi viwanja, ningekuwa niko nyuma ya nondo, si ndio? Sasa vitu vya ajabu ajabu. Chadema tunaamini katika haki, kuwatetea wananchi wetu, na ndio hoja za Chadema, kuleta maendeleo, kuhakikisha kila mwananchi Demokrasia ya kweli. RPC mnakwenda kutumia maneno ya mitaani kwenye mitandao kutusumbua viongozi, tukatoe maelezo na tupelekwe mahakamani. Swala la mahakamani sio tatizo. Mimi binafsi nimeamua pamoja na chama changu tutapambania haki kuhakikisha Watanzania wanapata haki yao. Na hiyo haki sio itamkwe tu kwenye mdomo, hiyo haki ionekane katika matendo. Mambo yote tunayolalamikia kwenye mkoa wetu, wizi kwenye manispaa, mmekuwa na viongozi wasio waadilifu, na kwa sababu kuanzia kwenye ngazi ya juu, kuanzia Mama Samia mwenyewe mpaka huku chini kwenye mitaa, hawakuwa na uhalali wowote, hawakupigiwa kura. Niombe hasira zenu kwa sababu hamkuwachagua, ndio maana leo wana viburi, wanaweza wakafanya jambo lolote, wakaamua chochote. Tukisema maisha ni magumu, hakuna ajira, wazee wetu wanalimishwa kama greda ndio wapewe pesa za TASAF. Kuna kina mama wanakufa hospitali, na wiki iliyopita nilikuwa Tanganyika, mtu anafia nyumbani kwa sababu hospitali hakuna dawa. Serikali ya Samia ipo, pesa zinapelekwa kwenye grupu la machawa tu, kina Mwijaku. Ninaomba muwe na hasira na mfanye maamuzi. Watu wa jimbo la Mpanda mjini, tarehe 27 ni siku ya kwenda kufanya maamuzi ya kulinda haki yako ya kuishi, haki yako ya kuletewa maendeleo, haki yako ya kupata kiongozi mwadilifu na mwaminifu, kiongozi asiyesababisha migogoro. Sio viongozi wa mitaa waliotuletea. Yaani yeye kiongozi kazi yake ni kuzunguka na muhuri. Yaani tuliwatuma wakazunguke na mihuri. Unataka kuwekewa dhamana, leta 5,000 anagonga muhuri. Yaani hatukuwatuma wenye vitaa wa mitaa wasubiri tufe kwa kukosa dawa hospitali, wasubiri leo Rhoda Kunchela nitekwe na watu wasiojulikana nikamatwe kwenye mtaa wangu, alafu mwenyekiti wa mtaa ashindwe kutoa
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.